Yes, kwenye each and teach one leo muona tunasema shamba ni afya, mtu ni afya. Pita pita yangu shamba leo, watoto wangu wamekutana na ndizi mzungu. Hizi ndizi wa nasemaga hazitumiki zikiwa mbichi. Hizi nasubiri mpaka iive kama hivi. Sasa hii imeivia mtini mpaka mti umedondoka wenyewe. Na mimi kwa sababu utamaduni wa kufika shamba kila siku ninao, nilijisahau siku mbili leo nimekuja nimekuta tayari ndizi mzungu kadondoka chini. Kwa hiyo watoto leo wanakula ubwabwa daku na ndizi mzungu ambao huyu akimenywa ananukia mpaka nyumba ya 10 huko. Alafu na mchele mchopeko kutoka Malinyi, unaonaje yani? Yaani ndio maana ya nyumbani kuzuri sio yani. Hicho ndicho. Lakini yote haya tukumbuke hapatikani bila kutunza mazingira na vyanzo vya maji. Kwa sababu kama ndizi, kama mgomba huu karibu 80% 90% hii ni maji tu. Kwa hiyo tutunze vyanzo vya maji, tutunze mazingira, na hii ni wiki ya maji, kazi iendelee. Mama keshasema. Sasa tunasema utu na kazi, tunasonga mbele. Umeona bwana, ndizi mzungu ndo huyu hapa. Huyu ni mzungu. Ndizi hii bwana ione hivi hivi. Kwanza ikiwa mbichi, of course watu wanafahamu ni rangi ya brown, haiwi kijani, na ikiiva balaa mpaka mtaa wa saba, sio mtaa wa saba. Hey. Yeah. Poa poa bwana bwana.